Mtazamaji, ninayo imani kubwa kwamba umesikiliza na kutafakari hotuba aliyoitoa balozi wa Tanzania nchini Cuba, si mwingine Mheshimiwa Humphrey Polepole, ambaye amejiuzuru hivi juzi katika nafasi yake hiyo, huku akisema kwamba mambo kadhaa ni kama hayaendi kama anavyotakiwa, ikiwemo kukiuka katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pili kukiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine, na zaidi anachosema kwamba maadili lakini pia utamaduni wa Chama cha Mapinduzi kukiukwa. Kwa nini? Moja wa sababu anayosema kwamba mpaka sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hapaswi kugombea nafasi ya urais kwa sababu amemaliza miaka yake 10 baada ya kuingia madarakani ama Ikulu na kuwa mshauri wa Mheshimiwa Magufuli tangia mwaka 2015. Lakini yote na yote, ninachoweza kusema ni kwamba ni muhimu tujue Humphrey Polepole ameshagusa maslahi ya wanaonufaika na utawala uliopo ama unaoendelea. Sasa nini kinachoweza kutokea kwa Humphrey Polepole? Kinachoweza kutokea cha kwanza ni kufukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi na kila mmoja anafahamu viongozi wa Chama cha Mapinduzi mara nyingi na mahala pengi huwa wakiingia katika nafasi zao za uongozi huwa wanahisi wao si binadamu wa kawaida, hawawezi kukosolewa kwa namna moja ama nyingine, hasa kukosolewa hadharani. Lakini pili, kinachoweza kutokea ni kile ambacho kimewahi kuwapata wenzake. Akina nani? Nitakukumbusha jina, cheo pamoja na hotuba ambayo wamewahi kuzitoa baadhi ya viongozi kuhusiana na kwamba mpaka hapa tulipo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hatogombea, na kilichowakuta ni nini? Nitakueleza hapo kesho katika uchambuzi wa kina wa hotuba hii ya Mheshimiwa Humphrey Polepole ambayo ameitoa hivi leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025. Na ikumbukwe mtazamaji, kesho tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025 kutakuwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ambayo itajadili mambo kadhaa ikiwemo kujadili majina. Lakini lolote linaweza kutokea ama kauli yoyote inaweza kutokea dhidi ya Humphrey Polepole kwa sababu ya hizi kauli zake ama hizi hotuba ambayo amezitoa kupitia barua yake ya kujiuzuru, lakini na leo akiwa mubashara mbele ya vyombo vya habari vya dunia nzima kwa sababu imepitia katika mitandao ya kijamii. Nini kitakachofuata? Naomba usiache kuungana nasi hapa hapa Nyikani TV, na langu jina ni Gordon Kalulunga, mchambuzi wako ambaye nitakuletea A to Z, nini ambacho kinaweza kutokea na nini mtazamo pia wa wanachama wa Chama Mapinduzi na nini msingi wa ukweli wa hotuba yake. Je, wewe unadhani kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anautafuta mwaka wa 15 kwenda kukaa Ikulu kweli ama la? Tukutane kesho hapa hapa Nyikani TV Africa. Asante na karibu kwa maoni yako kabla tujafikia hapo kesho, kwa sababu kesho ni ya Mungu. Muda huu ndio ametupa Mungu uhai wa leo ama uhai wa sasa ama afya njema ya sasa, mengine ni ya Mungu. Karibu kwa maoni yako.